Katika upande wa haki za binadamu, sisi hatubagui, ila kipaumbele chetu kipo kwa watu wenye mahitaji maalum, hasa wale ambao wana ulemavu wa akili. Ila na wengine anapotokea mtu ambaye ana shida ya akili, ana shida ya anahitaji msaada wa kisheria, tunamuunganisha sehemu ambapo anaweza akapata msaada. Aidha ana changamoto ya mirathi, ana changamoto katika eneo la ardhi, ana changamoto katika nini, tutamuonyesha ni wapi anaweza akaenda kwa wakili au anaweza akaenda kwa mwanasheria ambaye atamsaidia yeye kuweza kupata msaada wake. Kwa hiyo katika eneo la sasa hivi ambalo bado tuko nalo na mwaka huu 2024 tumejidhabiti kwamba walau tulete mabadiliko ni katika upande wa sera. Tutashirikiana na watu wa sera, zile sheria ambazo pengine zilikuwa ni zinakuwa ni sio chachu ya kufikia maendeleo endelevu katika eneo la haki za binadamu, hasa kwa watu wenye ulemavu wa akili, ndio tunazotamani walau tufanye mabadiliko. Na kwa mara ya kwanza taifa la Tanzania linaandaa mpango kazi wa miaka 5 wa afya ya akili, na sisi kama Akili Platform pia tumeshiriki katika huo kuandaa huo mkakati. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunajaribu kuendelea kulionyesha kwamba hawa watu wana haki zao, na ukisoma mkataba wa Umoja wa Mataifa ambao unakuonyesha kwenye Sustainable Development Goal kwamba kufikia mwaka 2030 hakuna mtu yoyote atakuwa amebakia nyuma, aidha kwa sababu ya ulemavu wake au kwa sababu ya mahitaji yake. Hivyo watu wenye ulemavu wa akili wamekuwa wakitengwa kwa namna moja au nyingine. Kwa katika kipengele cha haki za binadamu tumejaribu pia kuangalia kwamba namna gani tutaanza kupata vijana kuanzia vyuoni ambao wanasomea masuala ya sheria na wanakuja kufanya field katika vitendo ili kuweza kufikia maendeleo endelevu yale tunayo yahitaji. Na hapa katika kipande cha haki za binadamu kwa asilimia kubwa sasa hivi tulikuwa tumejikita sana katika kufanya language exchange, kwamba kutoka kwenye Kiingereza tunawaletea kwenye Kiswahili. Tunapomwekea kwenye Kiswahili ni rahisi sana mtu kuelewa nini afanye wakati gani na kwa malengo gani. Kwa hiyo ni moja ya kitu ambacho tulikuwa tunajaribu kuendelea kifanya, na kwa mwaka huu ni kitu ambacho kwenye eneo la makala za afya ya akili na haki za binadamu tutaweza kukionyesha kwamba namna gani mtu anapokosa haki yake ya msingi inampelekea yeye kupata shida ya akili. Ndio maana sasa hivi unaona wanaume wengi ambao pengine anapangiwa ratiba ya kukutana na mke wake ambaye amemuoa wa ndoa, inamletea shida kubwa katika mfumo wake wa ubongo na kumpelekea kutenda matendo mengine ambayo yanakuwa sio rafiki kwa ajili ya maisha yake ya baadaye. Kwa hiyo timiza wajibu, dai haki yako, maisha yaweze kuendelea mbele. Asante. Kwanza tunawahamasisha Watanzania wote kwa ujumla kwamba asiliweke moyoni linalompa huzuni katika maisha yake. Kwa hiyo ndio maana tunaweka nguvu kubwa sana kuweza kutoa elimu kwamba watu watambue kwamba kila mmoja anayo haki ya kuongea, uhuru wa kuongea. Kwa hiyo anapokutana na changamoto, pengine ananyimwa unyumba, asiliweke moyoni au akalipiza kwa kwenda kutafuta mchepuko, aseme kama sio kwa wataalamu wa saikolojia, wataalamu wa maendeleo ya jamii, wataalamu wa ustawi wa jamii, jeshi la polisi, viongozi wa dini, basi aweze kujua kwamba basi kuna msimamizi wa ndoa yake, aweze kumteta naye ili wakae na yule mwenza wake wajue shida ni nini ambayo inampelekea huyu mwanamke anashindwa kumpa huyu. Je, ni madeni ya vikoba? Je, ni ugomvi katika familia? Je, ni uchovu? Ni nini kinampelekea huyu mtu asiweze kupewa haki yake ya msingi? Akishajua tatizo ni nini linalomfanya asiweze kupata haki yake, ni rahisi sana huyu mtu kuweza kuondokana na hiyo changamoto. Kwa hiyo sisi nguvu kubwa sisi tuliyoiweka ni kuhakikisha kwamba tunabadilisha mindset za watu. Watu wafunguke kusema kile ambacho kinakuwa kinapelekea tatizo kutokea na sio kulalamikia tatizo. Tunasema usipokubali kujifunza na kubadilika utaendelea kudumaa na kudumazwa. Kwa hiyo hakuna anayeweza kuongeza au kupunguza neno kwenye sentensi ambayo hujaiongea. Ukimya muda mwingine ni dawa, lakini ukimya muda mwingine ni sumu. Ndio maana tunasema kwamba matokeo ya hasira na kinyongo yanapomwagika kuna madhara makubwa kuliko yalikotoka. Kwa hiyo kihistoria yanabaki majeraha. Kwa hiyo tunachotaka kusema nini? Kwamba kwa namna yoyote ile lazima jamii itambue kwamba zama za maisha zimebadilika. Kama zimebadilika, na sisi lazima tubadilike kulingana na yale mazingira.
Kwa wanaume kama anapigwa bado akaona aibu ya kwenda kusema ili apate msaada, bado huyo mtu anakuwa pia ana tatizo la akili. Tatizo la ukosefu wa afya bora ya akili linakuwa linamwandama kwa sababu atakuwa na phobia, watanionaje? Lakini anaposema inakuwa ni rahisi yeye kupata msaada. Kwa hiyo ndio maana kama nilivyosema kwamba tunawekeza nguvu kubwa kwenye awareness na capacity building kwamba jamii iweze kutambua ni nini inatakiwa ifanye hasa wakati wa mazingira magumu na mazingira ya furaha. Njoo tuyazungumze na tuyaweke sawa. Unaona? Kwa hiyo hata Bernard Mkasa alitukumbusha hilo kwamba mnapokaa na mwenza wako, kama kuna shida katikati, mkazungumza pamoja, ni rahisi sana kuweza kufikia maendeleo ya kutatua ile changamoto. Kwa ujumla, kama nilivyosema kwamba hivi vitu vitatu tunavyovifanya sisi havitenganishwi. Yaani afya ya akili, mazingira na haki za binadamu vinatengeneza ile pembe tatu ambayo inakuja kutufanya hapa katikati kufikia maendeleo endelevu. Kwa hiyo katika eneo la haki za binadamu, lazima kila Mtanzania atambue thamani ya yeye kutafuta maarifa sehemu sahihi, wakati sahihi, kwa watu sahihi, bila kutumia umbea na unafiki katika kutafuta haki. Kwa hiyo tukiweka ukweli na uwazi, uwajibikaji na maarifa sahihi, tutaweza kufikia kile tunachokihitaji. Kwa hiyo kila mmoja wetu atambue kwamba analo jukumu la kutafuta maarifa, hasa sehemu ambazo zinaruhusiwa kutoa maarifa kwa wakati sahihi. Kwa hiyo tusione aibu kusoma na kutafuta maarifa kwa wataalamu. Lakini jambo la pili, lazima mimi na wewe tutambue thamani ya kushirikisha na kushiriki kwenye mikutano mbalimbali. Tunayo wiki ya mahakama inakuja baadaye, mwezi huu wa kwanza mpaka tarehe 1 ya mwezi wa pili ambayo itakuwa ni kilele. Niwaombeni wa Tanzania kwa pamoja tujumuike wote kwenda kushiriki katika yale maadhimisho, ili tukajue sheria zetu ni zipi, haki zetu ni zipi, wajibu wetu ni upi, na hii ikaanzie ndani ya familia. Wajibu wa mtoto ni upi, haki zake ni zipi, kama ni kijana, kama ni baba, kama ni mama. Tusipende kurukiana katika majukumu na kuja kudai haki ambapo hatujatimiza wajibu.